Kwa siku ya tatu mfululizo kwenye ziara yake ya eneo la Magharibi, Rais William Ruto ameweza kudunisha afisi ya uraisi katika taifa letu la Kenya na kuendeleza matusi kuelekea kwa viongozi wa upinzani, akiwaambia kwamba eti wanakula na kunyamba hadharani. Vile vile siku hii ya tatu mikutano ya William Ruto imeweza kuharibiwa na wananchi ambao walikuwa wanawapigia viongozi kelele, huku William Ruto mikutano ambayo alikuwa anakusudiwa kuzindua miradi ameigeuza na kuwa ya matusi, kuwa mikutano ya siasa na kuwa mikutano ya kuwatoa wanafunzi mashule, haswa wale ambao wako TVETs, wako upande wa colleges, na kuwaelekeza kwenye ziara ya William Ruto ili kuimba tutam. Karibu nikueleze, nikuchambulie, nikupe taswira kamili ya yale ambayo yaliweza kutendeka kwenye siku ya tatu mfululizo ya ziara ya William Ruto eneo la Western part of Kenya. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video. Ukilike video, subscribe, alafu uweze kusambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi, kwa sababu wakati mwingine nimegundua kwamba huwa tunatazama kanda alafu tunasahau kuilike. Ukilike unaipea miguu. Karibu tusonge mbele. Nimekueleza kwamba kwa siku ya tatu rais ameendeleza matusi. Unajua, wache nikueleza na wache nikuchanue. Kulingana na katiba inasema kwamba afisi ya rais inapaswa kuheshimiwa. Atakana kwamba haupendi yule mtu mwenye yuko kwenye ile afisi, but afisi ya rais inafaa kuheshimiwa. Sasa tutaheshimu vipi afisi ya rais kipindi ambapo yule ambaye amekalia kile kiti cha urais anatamka mambo kama vile kunyamba? Tutaheshimu vipi rais au afisi ya rais kipindi ambapo yule ambaye anashikilia kile cheo ndiye anadunisha viongozi wengine akiwaambia kwamba oh, mumenona, sijui mko na tumbo kubwa, sijui punguza chakula. Kwa hivyo anataka wakonde kama yeye. Kwa sababu ninakumbuka sasa hii mikutano ya William Ruto imekuwa ni ya majibizano, kwa sababu hapo jana William Ruto alimtusi Matiang'i na Matiang'i akamjibu, na hii leo William Ruto na yeye amejibu Matiang'i. Imekuwa ni majibizano. Sikiliza Matiang'i akimjibu William Ruto na William Ruto akamjibu Matiang'i.
Lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition. Anatutusi, yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi? I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah. Hujaniona nikija, yeah. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Na mambo kama hayo.
Sasa nimesikia jana kwa kiburi wananijibu ati wewe sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, Kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu, mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise, ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa bure kabisa.
Imagine sasa, huyo ni rais ambaye anaambia watu eti kwamba wanaharibu hewa. Kuharibu hewa ndio kunyamba. Huyo ndio rais ambaye tuko naye. Amedunisha afisi ya uraisi na kuishusha mpaka kuwa blogger. How can you now respect the president when the president is demeaning the presidency? Let me ask you. Huu mkutano ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa unapaswa kuleta matumaini kwa wananchi, kueleza kwamba nimeleta maendeleo, zile barabara ambazo mlikuwa mnaniitisha, zile kazi ambazo vijana mlikuwa mnaniomba, ndizo hizi ambazo nimeweza kuleta. Hakuna kitu ambacho William Ruto ameweza kuzindua kama barabara. Hakuna. Show me any complete road ambao William Ruto ameweza kuizindua upande wa Western part of Kenya. Kama si kuahidi nitakuja baada ya miezi 7, nitakuja na matinga kuweza kufanya nini? Kuanzisha barabara kuchimbwa. Vitu ambavyo nimeona William Ruto akionyeshana ni nyumba, na hizo nyumba ni sisi ndizo tunagharamia, ama sisi ndio tunagharamia hizo nyumba ziweze kujengwa. Hata kana kwamba zinajengwa ni nyumba zake, ile ni retirement benefit yake. Yaani ni kana kwamba tunatoa pesa zetu ili kuweza kumpea kuunda retirement benefit kuja kumfaidi baadaye. Amedunisha afisi ya urais. Namba 2, kuna kitu kingine ambacho niliweza kuona hapa akiwa upande wa Busia, wananchi waliweza kukataa viongozi ambao walikuwa naye William Ruto. Mfano, gavana wa kaunti ya Busia ambaye ni Paul Otuoma. Paul Otuoma alipokuwa anazungumza, wananchi walimkataa hadi yeye mwenyewe aka acknowledge kwamba wananchi wamepiga kelele. Unajua nini mpenzi mtazamaji? Hawa ni miongoni mwa wale ambao wameweza kuwasaliti wananchi, badala ya kuambia rais ukweli kwamba kazi vijana wajaweza kupewa, barabara hazijaweza kuundwa, gharama ya maisha imepanda, lakini wao wameamua sasa lazima waimbe Ruto two term, Ruto two term bila ya kuonyeshana maendeleo kwa ground. Sio lazima wananchi wapigie rais kelele, wanapigia kelele wale vibaraka vyake ambavyo wako ama wale vibaraka vyake ambao wako chini, ambao kazi yake ni kumuuza William Ruto kwa ground. Paul Otuoma hata kana kwamba anapigiwa kelele, kipindi kimoja alikuwa anataka kuzuia mikutano ya timu Linda Mwananchi ya kina Sifuna isifanyike. Wananchi na wao hii leo waka revenge alipokuwa anazungumza. Msikilize.
Roma. Ruto tutam! Ruto tutam! Ruto tutam! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa ile kazi umetuletea. Asanteni. Tutam, tutam, tutam. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa ile kazi umetufanyia. Asanteni sana. Sisi hii stadium tunajivunia. Ya pili pia, Mheshimiwa Rais, tunafurahi sana ile mabarabara umetupatia. Tumeelewana hiyo? Wangapi wanasema Ruto tutam, tutam, tuone hapa. Wangapi wanasema tutam, tutam, tutam?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Naona kelele. Haya.
Na unataka kuniambia kwamba hawa ndio watakuja kupembeleza wananchi kwamba sasa pigia William Ruto kura, kipindi ambapo hata kusikilizwa peke yake ni ngumu, wananchi hawawezi wakawasikiliza. Acha nikueleze mpenzi mtazamaji, mwananchi hawezi akakaa wazimu aanze kukupigia kelele. It is either you are incompetent, haufanyi kazi, wananchi hawaoni nyayo zako, kaunti yako imelala. Na huu ndio ubaya wa kuchagua mwanasiasa. Kenya tunapaswa kuchagua viongozi ambao ni wafanyakazi kuliko wanasiasa. Is the same as William Ruto ni mwanasiasa. Kuna siku ambayo ama kuna wiki ambayo inapita bila ya kumwona Rais Ruto akiwa juu ya gari na akiwa ameshika maiki. Kama hayuko juu ya gari, yuko nje ya nchi, yuko juu ya ndege anapepea. Na hao ndio viongozi ambao tuko nao. Na hapa upande wa Busia ndio niliweza kumsikia William Ruto akisema kwamba atatoa shilingi 500,000, 500,000 apee wanafunzi wa TVET ili waweze kununuliwa mkate. Hao wanafunzi wa TVET walifikaje kwenye hiyo mikutano ya Rais Ruto upande wa Busia? They were mobilized to chant tutam. Sasa wacha nikuulize mzazi wangu mwenye unanitazama, mtoto wako umempeleka shuleni kutoka Laikipia au kutoka Kisii, umempeleka TVET upande wa Busia akasome. Wewe unajua kwamba unafanya vibarua mtoto wako asome. Mtoto wako ametolewa shuleni, amepelekwa kwenye mikutano ya wanasiasa, na wanasiasa wako na haja ya wao waweze kuimbiwa tutam. Viongozi wa serikali wakiimbiwa na wanafunzi wa shule tutam, hao ndio wazalendo. Lakini wanafunzi wa shule wakiimba one term, utaanza kusikia oh, wazazi chungeni watoto wenu wamekaa majambazi, oh, wazazi chungeni watoto wenu wanatumika vibaya. Lakini wakitumika na serikali kuimba two term, wao ndio wazalendo. Kwa hivyo mzazi wangu, hebu jiulize, umempea mtoto wako pocket money au umemwacha chwara ameenda kutumika na wanasiasa? Wakati mwingine wanaweza wakaweka juu ya magari, ukute mtoto ameporomoka kutoka juu ya gari, amevunjika meno. Sasa mkutano wa William Ruto tena uliweza kuharibika upande wa Kakamega County, kwa sababu najua William Ruto ni mtu wa kusonga kutoka county kuelekea county nyingine. Alitoka Busia akaenda Kakamega, kutoka Kakamega akaenda Bungoma. Sasa upande wa Kakamega County ambayo inaongozwa naye Fernandes Barasa, waziri wa cooperatives mwenye anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya aliweza kuona siku mrefu kipindi ambapo William Ruto alimualika akazungumze. Inaonekana kwamba pale hatakiwi. Inaonekana kwamba pale hatakiwi. Sikiliza kwanza hii, nitakueleza kwa nini ninahisi ni Fernandes Barasa aliweza kuunda kikosi waweze kumuembarrass, kumuashem, kumpigia kelele Waziri Oparanya mbele ya rais.
Wangapi wanasema tutam, tutam, tutam? Asante sana Mheshimiwa Rais. Naona kelele. Haya. Asanteni sana.
Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya.
Hey, wananchi mulembe, mulembe bandu ba Busia, mulembe bandu ba Busia. Leo ni siku ya maana kwa watu wa community yetu, kwa sababu rais amekuja hapa kwa wiki yote, amekuwa na sisi hapa akileta maendeleo, maendeleo mingi ambayo ameleta. Shukrani yetu ni kuona ya kwamba sisi tunasimama na yeye. Tuna wanabii wa uongo Ambao wanasema ati rais akija hapa analeta hewa na akienda mahali pengine anamepeleka mabilioni. Hao ni wanabii wa uongo, kwa sababu mimi nimekuwa na nafasi ya kutembea na rais kila mahali. Hizi projects ambazo anafanya hapa anafanya Kenya mzima, kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wale wanabii wa uongo wakija hapa waseme sisi watu wa Western tunaletewa hewa, museme hao ni watu wa uongo. Mumesikia? Pili.
Bila ya kudanganya, hizi ni siasa za kaunti ya Kakamega ndizo ziliweza kufanya Waziri Wycliffe Oparanya anapigiwa kelele mbele ya rais. Na unajua kipindi ambapo waziri anapigiwa kelele, huyo ni rais amepigiwa, because a cabinet secretary represents the president. Kwa hivyo kipindi ambapo cabinet secretary anapigiwa kelele, huyo ni rais amekataliwa. Lakini ni kwa nini unahisi kwenye huu mkutano Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya alipigiwa kelele upande wa Kakamega? Namba moja, unapaswa kuelewa ni siasa tu za kaunti ya Kakamega, asua za kiti cha ugavana. Mnaelewa huyu au nikueleze, huyu gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM kutoka kaunti ya Kakamega, ni muhula wake wa kwanza kuongoza. Kwa hivyo 2027 atataka wananchi waweze kumpigia kura kwa muhula mwingine, yani akuwe two term. Upande mwingine kuna mama mmoja mwenye anaitwa Elsie Busihile Muhanda ambaye ni women rep wa kaunti ya Kakamega ambaye ametangaza kumezea mate kiti cha ugavana kaunti ya Kakamega. Na mambo haya, Elsie Muhanda yuko na uhusiano wa karibu na Wycliffe Oparanya, sitaki kuusema, I can be taken to court, but wako na uhusiano wa karibu. Unaelewa kile ambacho nasema. Sasa ninaelezwa kwamba Oparanya anamuunga mkono na anamsupport Elsie Muhanda aweze kukua the next governor wa Kakamega. And I remember before Wycliffe Oparanya was appointed as the cabinet secretary, he served 2 terms as the governor of Kakamega. Kwa hivyo yuko na watu wake wachache ambao wanampenda na wanamsikiliza. Kwa hivyo akiwaambia kwamba ni njia hii, wanaweza wakamfuata ni njia hii. Sijui kama unanisikiliza mpaka hapo. Kwa hivyo Barasa akaona kwamba akimpea nafasi Oparanya mbele ya rais, huenda Oparanya akasema kwamba wananchi wamuunge mkono Elsie Muhanda. Kwa hivyo akaweza kuorganize kikundi wampigie kelele ndiposa asipate wakati wa kutamka Elsie Muhanda aweze kuchaguliwa. Nina imani kwamba nimeweza kukueleza hilo na umeweza kuelewa. Local politics wakati mwingine zinaharibu mikutano ya rais vibaya sana. Kutoka hapo kuna huyu mbunge wa Budalangi mwenye anaitwa Raphael Wanjala. Kuna kitendo kimoja ambacho aliweza kukitenda kikanikasirisha. Unawezaje kuwaambia wananchi wanyoshe mikono juu wakule kiapo kwamba kwa magumu, kwa mabaya, kwa mauti, kwa vitisho, eti Mungu nisaidie nimchague William Ruto. Huo ni upuzi, sio upuzi? Yaani mbunge mzima anajua kwamba William Ruto amepoteza popularity kwa ground. Anaambia wananchi kwamba nyosha mikono juu, eti mimi mwananchi ninaapa nitamuunga William Ruto atakana kwamba atatutesa, atakana kwamba atatuua. What kind of stupidity is that? We can do better. We can do better bana.
Watu wa Busia, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, tunawahakikishia kwamba sisi watu wa Busia tutasimama na wewe ikinyesha, tukiwa na njaa, ikiwa baridi, tutasimama na wewe. Kura yetu ni yako. Tusaidie wewe Mungu.
Ewe mwananchi mwenye unanitazama, usikubali kufanyiwa upuzi kama huu. Eti unabebeshwa mikono, unaapa. Ndio tunajua kwamba kupiga kura ni demokrasia yako, lakini hauwezi ukakubali uchukue kiapo na unataja jina la Mungu. Hapana bana, ni kumchezea Mwenyezi Mungu. Huyu mbunge mwenye anachezea jina la Mungu eti kwamba anajionyesha kwamba yeye ni mzuri kuelekea kwa William Ruto, akiwapea kiapo wananchi eti kwamba ewe Mungu nisaidie, anajua vizuri kabisa wameongeza ushuru. Anajua kabisa ule ushuru ambao wameongeza ndio umefanya makampuni mengi yamefunga ajira zao hapa nchini. Anajua vizuri kabisa kazi bado serikali yao haijaweza kuunda kwa vijana. Anajua vizuri kabisa vijana waliweza kuuawa nje ya parliament. Alafu anachukua kiapo kuambia vijana eti kwamba hapa. Huo ni upuuzi. Ukitaka kuamini hawa watu wamekataliwa kabisa. Number one, wamegundua wamekataliwa na wako desperate kupata umati ili kuweza kutishia upinzani kwamba angalia, tulipata watu wengi wakatusikiliza, kwa hivyo nyinyi upinzani hamwezi mkatisha William Ruto. Wameamua sasa kwenda mpaka mashule kutoa wanafunzi pale. Yaani unapata kwamba mwanafunzi leo wako na timetable, maybe wanasoma hii mpaka even my brother mwenye yuko shule fulani hapo hivyo kaunti ya Bungoma, sitaki niitaje, alisema kwamba walitolewa shuleni, lakini yeye hakuenda, walilazimishwa kutoka. Rais na hii serikali wanatumia sijui wanaitwanga prefect, I think prefect ni secondary. Wanatumianga, yani wanatumia school leaders or wanatumia university leaders kama president na hao wengine, ndio wanaambiwa kwamba leteni wanafunzi kwenye mkutano wa rais, mtapewa pesa. Sasa mnakuta kwamba hii leo mlikuwa na classes, lakini hizo classes zinakuwa postponed au wawili watatu ndio wanahudhuria, nyinyi mnapelekwa kwenye mkutano wa kisiasa kwa sababu viongozi wa wanafunzi wa vyuo wamenunuliwa. Ewe mzazi, umetuma mtoto shuleni akasome akuje kukusaidia, lakini anabebewa akili, anafika kwenye mikutano ya rais. Ukitaka kuamini hawa watu hawana umaarufu, wanatoa mpaka wanafunzi shuleni waende kuwasikiliza. Ukitaka kuamini kwamba hawa watu hawana umati and they are desperate kutafuta watu wa kuwasikiliza, wanapea wananchi mpaka kofia na mashati ya UDA. What kind of stupidity is that? Ah, bwana Kenya, we cannot manage. We cannot manage again 5 years of William Ruto. Kwa hivyo nikimalizia, acha tuniweze kuomba kwa moyo mkunjufu. Kama haujaweza kukata kitambulisho, unakosea. Chukua kitambulisho, alafu kikikuja ujiandikishe kama mpiga kura. Mayuti wenzangu, sikiliza niwabongeshe. Kama uko na kitambulisho ID, hakikisha kwamba unajiandikisha kama mpiga kura. Hauwezi ukaenda shambani bila jembe, na hata ukiwa na jembe hauwezi ukaenda shambani bila kunoa jembe lako. Kwa hivyo Hapa jembe ni nini? Jembe ni kitambulisho. Hauwezi ukaelekea shambani bila jembe. Kama hauna ID huwezi ukaenda kwa shamba. Kwa hivyo jiandikishe upate ID. ID kikuja, hauwezi ukaelekea shambani na jembe ambalo halijaweza kunolewa. Sijui kama unanisikiliza. Noa jembe lako. Kunoa jembe unafanya nini? Unajiandikisha kama mpiga kura, alafu ingia kwa shamba, anza kulima. Kulima ni kuchagua viongozi. Patane kwa kanda ijayo.